Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja tu kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukisema na ameweza kukiapa ni kutorudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Kila evidence inaonyesha kwa Tanasha Donna Oketch kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi tena kurudia vile vitu ambavyo au zile mistake ambazo alishawahi kuzifanya before, bali kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekuwa akionekana nacho ni kusimamia katika misimamo yake. So there are a lot of things ambazo Tanasha Donna Oketch aliweza kuongea na kuweza kusema kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi hata kama mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa akimtaka Naseeb Junior, yeye kama yeye amekuwa hawezi tena kumpeleka yeye na kufanya kitendo kama kile pale alichokifanya Zari the Boss Lady. Lakini kitu ambacho kinaonekana kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye tayari kasha move on na maisha ya Diamond Platnumz, ni kama vile kashaondoka. Kwa hiyo vitu vyovyote ambavyo vimekuwa vikiongelewa na vikimhusisha yeye kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz ni kama vile ni ndoto za alinacha, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hawezi tena kurudi nyuma, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionyesha kwamba yeye kama yeye hawezi tena kurudi nyuma. So vitu hivyo hapo ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch siku zote tunajua akiamuaga kitu basi ameweza kuamua, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu fulani ambaye amekuwa akieleweka sana kwa kila maamuzi ambayo amekuwa akichukua, na ndio maana kila mmoja kwa sasa hivi amebaki akishangaa na kuduaa na wakimwona Tanasha Donna Oketch ni moja ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakijirespect sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wakisemaga kitu jue kimenyooka na always hawarudi nyuma, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, kwa sababu always akisema kitu ndio hivyo hivyo, hawezi kupangua kauli zake. Lakini kuna baby mamas wengine wa Diamond Platnumz tumeona wanaweza wakaahidi kitu fulani leo na kusema kwamba tayari wamesha move on kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini at the end of the day ni mmoja kati ya watu ambao ungewaona tena wakiwa katika maisha ama wakiwa karibu tena na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kibaya sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kushangaa na kila mmoja asingeweza kukubaliana nacho, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanyiwa katika familia ya Diamond Platnumz, hivyo ni ngumu sana kuweza kusahau yote. So Tanasha Donna Oketch ana kila sababu ya yeye kuweza kukataa maamuzi yake, kwa sababu kuapa kutorudi tena kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba haiwezekani kabisa, it is right, kwa sababu yeye kama yeye yale ni maisha yake, lakini pia yeye kama yeye anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So chochote kile ambacho amekuwa akikifanya lazima tu kiwe kinaheshimika sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya katika maisha yake na kitu gani ambacho kingeweza kumsaidia katika maisha yake. So kila kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana, na kila mmoja lazima tu akubaliane na kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kutoka far away, na kila mmoja lazima tu ajue kwamba Tanasha Donna Oketch sio mtu ambaye unaweza kumchukulia poa sana vile kama vile ambavyo unaweza kumchukulia mtu mwingine, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, na kila mmoja lazima tuelewe kwamba Tanasha Donna Oketch kila mmoja lazima amzingatie, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli ametulia sana na ni mtu ambaye anaeleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata respect kubwa sana kwa kila mtu.
So ni ngumu sana kwa Tanasha Donna Oketch kusema kwa sasa hivi ataonana tena na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamesha kinahi na hawataki tena yale maisha ya Diamond Platnumz. So kila kitu kinaonekana kipo right kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa hakihitajiki tena kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile tayari kasha move on na hahitaji chochote kile kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameshaamua, na akiamua kitu chake basi yeye kama yeye hawezi kumconvince tena, basi akaweza kubadilisha mawazo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tayari ashasisitiza kutoonana na Diamond Platnumz. So sijui kitu gani ambacho kinaweza kuhappen mpaka Tanasha Donna Oketch akaweza kuonana tena na Diamond Platnumz. Maybe sijui kitokee kitu gani ambacho wewe utaweza kuthink labda ni kitu gani, lakini kwa mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kitafanya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kumiti tena. So Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye ameonekana kuwa mjanja sana na kuona kitu ambacho kinaweza kumletea faida kwake basi ni kuweza kumuignore Diamond Platnumz, na ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkwepa sana Diamond Platnumz ili mambo mengi yasiweze kuhappen, kwa sababu akaona kabisa asipomkwepa Diamond Platnumz basi there are a lot of things basi vingeweza kutokea, na akaona ili yote hayo yasiweze kutokea basi inabidi ya move on na maisha yake na asiweze kumwendekeza Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki. So angeweza kufanya chochote kile ambacho kisingeweza kwenda sawa, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kukigundua Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameamua kumove katika maisha yake na kutotaka chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz wala kutotaka tena kuonana na Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye ameendelea kufanya maisha yake na kuonekana yeye kama yeye amekuwa akijua kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. So tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kiboko sana ya Diamond Platnumz, kwa sababu kama vile kila mipango ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimtarget Tanasha Donna Oketch imekuwa ikifail, na hapa ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana na wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja angeweza kuelewa ni jinsi gani ambavyo angeweza kufanya kila kitu ili mradi tu aone kabisa ile position yake inaenda kuwa safi na hakuna mtu yote ambaye angeweza kuizingua. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch tunaweza kumpa congratulation nyingi sana, lakini pia tunaweza kumsifia kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu ambacho kingeweza kumgea respect kubwa sana na kila mmoja angeweza kufurahia kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutumia lugha fulani ya staha ili kila mmoja asiweze kukwazika na kitu ambacho umeweza kuongea. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.